Hata yeye sasa hivi Harmonize kuna namna nafsi yake iko salama, kuna namna nafasi yake imetulia, yani kuna namna hata yeye anafurahia kuona mafanikio ya IBRAH. IBRAH sasa hivi ni most wanted. IBRAH ndio msanii ambaye anafanya vizuri. Yaani ukitaja wasanii ambao wanafanya vizuri currently ni IBRAH. Moja ya kitu ambacho mimi nimemfurahia sana ni Harmonize kumwambia IBRAH, do wherever you want kwenye hii game. Fanya unavyotaka. Fanya unavyotaka. Nimesikiliza wimbo wa IBRAH mpya unaitwa Nafunga Mwaka. Bro, bonge la sound, sound ya tofauti kabisa ambayo mimi sikuwahi kuisikia.
Nataka mapenzi mubashara, tasweka ya Konde na Kajala, yakiwa Krishna Babuji.
Kaja na sound ya tofauti mno. Ina mvuto, inavutia, ni kama singeli fulani, mixing bongo flavor, mixing duara fulani. Man, hiyo sound ni ya kitofauti sana.
Leo akiniacha kesho sirudi, sitaki mambo ya makusudi.
Kuna afrobeat kwa mbali, unaisikia bongo flavor kwa mbali, unaisikia singeli kwa mbali, unasikia mduara kwa mbali, kuna namna kama kuna mapiano kwa mbali. Man, hiyo ni sound moja kali mno. Kwanza angalia alivyoanza kwanza intro yenyewe.
Oya we mwanangu, nafunga mwaka huu, tukutane mwakani.
Nataka kuoa, nafunga mwaka. Man, hiyo ni moja ya ngoma kubwa sana kwa IBRAH. Inawezekana usifanye vizuri huo wimbo, inawezekana usitrendi sana, inawezekana usiwe na numbers nyingi, lakini ni vitu ambao ni wimbo ambao unaenda kumpa credibility IBRAH kwenye game ya Bongo Flava. Ni moja ya saundi bora kabisa mimi kuwahi kuisikia kutoka kwa IBRAH. Bonge moja la sound. The way anavyoimba, the way alivyo dress, kanzu zile kuonyesha kwamba anataka kuoa, lakini maudhui ya wimbo at least unaendana na kile anachokiimba.
Chizi chizi nimerogwa tena, ifungwe kamba. Ukija Dar es Salaam acha ushamba.
Na ndio maana mimi nasemaga IBRAH alichelewa sana. Mind you, IBRAH alitambulishwa muda mmoja na Zuchu pamoja na Tommy Flavour, lakini angalia wenzake walivyomwacha mbali. Leo ukizungumza Zuchu yuko wapi leo? Ndio nasema IBRAH alichelewa mno. IBRAH alicheleweshwa. IBRAH ni msanii ambaye angetakiwa kuwa kwenye nafasi kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Kwa namna talent yake ilivyo, angetakiwa awe mbali mno. Mimi naweza kusema ile lebo ya KONDE GANG ni bless, yani imejaliwa na Mungu yani. Kwenye swala la uandishi, IBRAH ni kila kwenye uandishi, Harmonize ni kila kwenye uandishi. Ndio maana hata kuna muda mashabiki wakawa wanamwambia Harmonize, unamsaidia IBRAH kuandika. Ushanielewa? IBRAH anaandika mashairi ya kikubwa. Yaani ukiangalia umri wa IBRAH na kitu anachokiandika, unaweza ukasema ni msanii ambaye kakutana na challenge mno. Challenge kubwa mno. Uandishi wake umetukuka bro. Blessing kiukweli kwa mwaka huu 2024 miongoni mwa wasanii ambao wanatakiwa waondoke na tuzo, IBRAH. Miongoni mwa wasanii ambao wanatakiwa waondoke, haijalishi tuzo ni ya nini, IBRAH lazima apewe tuzo 2024 katika tuzo zijazo. Kafanya kazi kubwa sana. Kajivuta kule alipokuwa ameachwa, amechelewa, amekuja mpaka juu. Sasa hivi ni IBRAH. Ukitaja wasanii ambao wanafanya vizuri currently kwenye Bongo Flava, huwezi kuacha kutaja jina la IBRAH. Huwezi. IBRAH anafanya vizuri. Angalia katika nyimbo ambazo kashirikishwa, kwa mfano wimbo wa Meja Kunta, yeye ndo kauleta kwenye ramani, yeye ndo kautambulisha, ndio kafanya watu waufuatilie. Angalia wimbo wa J Combat, yeye ndo kauleta kaja kuutambulisha kwenye game. Ni wimbo ambao ulifanyika, lakini baada ya IBRAH kutia verse yake, watu wakautilia maanani zaidi, watu wakauzingatia zaidi. Angalia verse ya IBRAH ilivyo trend. So ukiangalia maana yake ni kwamba ni msanii ambaye ana impact kwenye game ya Bongo Flava. Lazima tuzungumze, ana impact. Kama ana impact lazima apewe motisha. Motisha ni ipi? Lazima apewe at least tuzo kwenye TMA. Lazima pia mashabiki wamsupport huyu dogo, anafanya kazi sana. Nimeona shabiki amemwambia IBRAH anaachia nyimbo nyingi sana. Of course IBRAH anaitafuta fomu yake. Kama anaitafuta fomu yake, ni lazima afanye mziki mfululizo ili at least mashabiki wampe sikio. Kuna wasanii kiukweli hutakiwi kufanya nyimbo kwa sababu ushajipata. IBRAH anatafuta nafasi yake, IBRAH anaitafuta fomu yake. Kwa hiyo lazima aachie nyimbo nyingi ili at least watu wampe sikio katika nyimbo nyingi. Kwa kiukweli shout sana my brother IBRAH, shout sana Harmonize kwa kufungulia milango dogo. Mimi na uhakika kabisa IBRAH ana nafasi kubwa sana kwenye game, Harmonize pia ana nafasi kubwa sana kwenye game.
Oya we oya, nafunga mwaka huu,
Kwenye game ya Bongo Flava. Ni moja ya saundi bora kabisa mimi kuwahi kuisikia kutoka kwa IBRAAH. Bonge moja la sound. The way anavyoimba, the way alivyo dress, kanzu zile kuonyesha kwamba anataka kuoa, lakini maudhui ya wimbo at least unaendana na kile anachokiimba.
Chizi chizi nimerogwa tena, ifungwe kamba. Ukija Dar es Salaam acha ushamba.
Na ndio maana mimi nasemaga IBRAAH alichelewa sana. Mind you, IBRAAH alitambulishwa muda mmoja na Zuchu pamoja na Tommy Flavour, lakini angalia wenzake walivyomwacha mbali. Leo ukizungumza Zuchu yuko wapi leo? Ndio nasema IBRAAH alichelewa mno. IBRAAH alicheleweshwa. IBRAAH ni msanii ambaye angetakiwa kuwa kwenye nafasi kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Kwa namna talent yake ilivyo, angetakiwa awe mbali mno. Mimi naweza kusema ile lebo ya KONDE GANG imebless, yani imejaliwa na Mungu yani. Kwenye swala la uandishi, IBRAAH ni kila kwenye uandishi, Harmonize ni kila kwenye uandishi. Ndio maana hata kuna muda mashabiki wakawa wanamwambia Harmonize, unamsaidia IBRAAH kuandika. Ushanielewa? IBRAAH anaandika mashairi ya kikubwa. Yaani ukiangalia umri wa IBRAAH na kitu anachokiandika, unaweza kusema ni msanii ambaye kakutana na challenge mno. Challenge kubwa mno. Uandishi wake umetukuka bro. Blessing kiukweli kwa mwaka huu 2024 miongoni mwa wasanii ambao wanatakiwa waondoke na tuzo, IBRAAH. Miongoni mwa wasanii ambao wanatakiwa waondoke, haijalishi tuzo ni ya nini, IBRAAH lazima apewe tuzo 2024 katika tuzo zijazo. Kafanya kazi kubwa sana. Kajivuta kule alipokuwa ameachwa, amechelewa, amekuja mpaka juu. Sasa hivi ni IBRAAH. Ukitaja wasanii ambao wanafanya vizuri currently kwenye Bongo Flava, huwezi kuacha kutaja jina la IBRAAH. Huwezi. IBRAAH anafanya vizuri. Angalia katika nyimbo ambazo kashirikishwa. Kwa mfano wimbo wa Meja Kunta, yeye ndo kauleta kwenye ramani, yeye ndo kautambulisha, ndio kafanya watu waufuatilie. Angalia wimbo wa J Combat, yeye ndo kauleta kaja kuutambulisha kwenye game. Ni wimbo ambao ulifanyika, lakini baada ya IBRAAH kutia verse yake, watu wakautilia maanani zaidi, watu wakauzingatia zaidi. Angalia verse ya IBRAAH ilivyo trend. So ukiangalia maana yake ni kwamba ni msanii ambaye ana impact kwenye game ya Bongo Flava. Lazima tuzungumze, ana impact. Kama ana impact lazima apewe motisha. Motisha ni ipi? Lazima apewe at least tuzo kwenye TMA. Lazima pia mashabiki wamsupport huyu dogo, anafanya kazi sana. Nimeona shabiki amemwambia IBRAAH anaachia nyimbo nyingi sana. Of course, IBRAAH anaitafuta fomu yake. Kama anaitafuta fomu yake, ni lazima afanye mziki mfululizo ili at least mashabiki wampe sikio. Kuna wasanii kiukweli hutakiwi kufanya nyimbo kwa sababu ushajipata. IBRAAH anatafuta nafasi yake, IBRAAH anaitafuta fomu yake. Kwa hiyo lazima aachie nyimbo nyingi ili at least watu wampe sikio katika nyimbo nyingi. Kwa kiukweli shout sana my brother IBRAAH, shout sana Harmonize kwa kumfungulia milango dogo. Mimi na uhakika kabisa IBRAAH ana nafasi kubwa sana kwenye game, Harmonize pia ana nafasi kubwa sana kwenye game.
Oya we oya, nafunga mwaka huu, tukutane mwakani.